Karibu tena mtazamaji katika sehemu hii ya mwisho ya Citizen Extra. Studioni ninaye Charles Kipkulei, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Sasa Charles, tuzungumzie kuhusu mgomo huu wa wauguzi ambao umeingia mwezi wake wa 4 sasa. Unadhani watapata suluhu yoyote? Kwa sababu tuliona madaktari waligoma kwa siku takriban miezi mitatu, wakapata kile walichotaka. Je, wauguzi inaonekana ni kama serikali imewatupa mkono
Ni jambo la kusikitisha kwamba wauguzi katika nchi yetu, katika hospitali zote zote zile za umma, wako katika mgomo ambao umeenda zaidi ya siku 100 na hatujasikia ile sauti ikitoka kabisa ikipewa hiyo sauti ambayo inafaa. Lakini nikiona ya kwanza kuna ule mvutano katika uongozi wa chama cha wauguzi ambao pia umechangia sana au kukosa kuwa na nguvu katika kupeleka kuwasilisha malalamishi yao katika kwa wale ambao wanafaa kusuluhisha. Lakini pia kuna ule wakati ambao wauguzi walienda katika mgomo. Ilifika wakati ambapo Wakenya walikuwa katika ule msisimko wa kisiasa na ilikuwa ngumu kuwasikiza, kwa maana Wakenya wote walikuwa katika ile hali ya kampeni na ilikuwa ngumu pia wasikizwe. Lakini ni jambo la kusikitisha kwa maana katiba katika kipengee cha 16 inapeana ile the right to life, na chini yake inasema ya kwamba kila Mkenya ako na haki ya kupata ile matibabu na matibabu ambayo yanafaa.
ya kupata matibabu
Ukiona saizi Kenya akina mama aswa wanapoteza maisha zile wanazalisha watoto, na ni jambo ambalo halifai kufanyika katika wakati huu ambapo tuko karne ya 21. Kwangu nyumbani ambapo natoka nasikia kwamba saizi ugonjwa kama malaria, Wakenya wengi wanapoteza maisha sana sana pale Baringo kwa sababu ya ugonjwa kama malaria, kwa maana wauguzi hawako hospitalini. Hili ni jambo ambalo tungependa kujiuliza kama Wakenya. Imefika wakati tuseme ile cost ya hizi migomo katika maisha ya Wakenya, kwa maana sasa tukianza kusema Wakenya fulani wamepoteza maisha yao kwa sababu ya mgomo huu, kidogo tunaweza chukulia jambo hili kwa ule uzito ambao unafaa. Lakini pia tukiangalia lile baraza la magavana, the Council of Governors, pia wanafaa kuwajibika na waweze kuonesha ya kwamba wanajali maisha ya Wakenya, na waje waseme ya kwamba ajenda yetu ya kwanza ni kusitisha huo mgomo na wauguzi warudi kazini. Na pia saa zingine si vizuri kutumia sana sana mahakama kusuluhisha mambo kama haya, kwa maana ukimlazimisha muuguzi arudi hospitali kwa sababu umesema mgomo wao sio halali, ataenda pale tu kujionyesha, lakini ile huduma ambaye anampatia Mkenya haitakuwa ile ambayo inafaa, na pia tunaweza ona Wakenya wengi wanaweza endelea kuumia kwa sababu ya hiyo.
sio halali.
So jukumu ambalo liko kuu ni kwa ile baraza la magavana, lakini pia serikali kuu lazima ianze kuongea na kusema mpango wetu kuhusiana na mambo ya afya kwa ujumla ni nini, ili mambo haya ya migomo ya madaktari leo kesho wauguzi iishe mara moja na iishe kabisa.
Swala la afya ni limewekwa katika ugatuzi wa serikali za kaunti. Tunaona kwamba baraza la magavana ni kama wanangoja serikali kuu ndio iseme kitu chochote ili kutatua mzozo huu. Tukaona kwamba hapo jana waziri wa afya Cleopa Mailu amesema kwamba wauguzi ambao wanaendelea kugoma wafutwe kazi. Unafikiria na haki ya kufanya hivyo?
Sio vizuri. Wakenya na wafanyikazi wote wako na haki ya kujiunga na vyama, na kazi ya vyama hivi ni kutetea zile haki za wafanyikazi. Kidogo tungependa kuuliza kwamba hivi vyama vinafaa pia kuangalia wawe wakifanya kazi zingine, sio kusema tu tunataka tuongezewe mishahara, labda waseme zile conditions za kufanya kazi ziwe zifanyiwe improvements. Lakini sio vizuri kwa serikali kuu, waziri wa afya na pia wale magavana kusema kwamba tunafuta kazi, kwa maana ukiangalia katika hospitali zetu, ukiangalia wale wauguzi ambao wana uzoefu kwa muda wa kufanya kazi, hao ndio nguzo zaidi ambao wanapeana mafunzo, na pia ile experience ambao wako nayo inasaidia kwa ile hali ya kupatia Wakenya hii services za afya. Kwa hivyo ukisema unafuta kazi na tunaandika wale wageni wote, kidogo tutakuwa tunarudisha nyuma ile sekta ya afya, kwa maana hao ambao unawaingiza ndio wako na masomo, lakini ile kitu ambao wanakosa ni hiyo uzoefu wa kazi. So sio vizuri.
Na unafikiri wakiendelea hivi serikali huenda nayo ikaamua kunyamaza, mgomo uendelee tu labda zaidi ya miezi labda hata 6 ama mwaka mzima?
Sio vizuri. Na
Ama unafikiri serikali kuna wakati kwamba itaona kwamba kiatu kimewafinya mahali fulani, waamue kwamba sasa tunaweza kaa tukazungumza ama tukawapa yale matakwa yenu mnayohitaji?
Unajua swali, kunafika wakati hata mtu akisema amefinywa zaidi, inafika wakati pia atapiga kelele aseme imekuwa chungu zaidi, kwa hivyo siwezi nyamaza tena. Kwa hivyo hata Wakenya wenyewe, wale viongozi wa kisiasa sana sana wabunge ambao wako bungeni saa hizi, inabidi waanze kuongea. Kamati ya afya inafaa iseme tuko na jambo ambalo linawasumbua Kenya, inafaa kushughulikiwa. Hata katika kampeni hizi ambazo tunaziona kwa sasa, sielewi ni kwa nini jambo la afya alijapewa kipaumbele ambayo inafaa, kwa maana tunaendelea tu kusikia wauguzi wako wameenda katika mgomo, imepita siku karibu siku 160 na hakuna kitu ambayo inafanyika. Ukiangalia hivyo tunajiuliza Wakenya sisi tuko na ile resilience ya aina gani ambao hata tukisikia uchungu hatupigi kelele? Au can we survive kama nchi? Tunakaa miezi 3 ama miezi 4 bila afya na ni kama maisha yanaendelea vizuri. Kwa hivyo zile makundi ya kijamii, kuna mambo ambayo yanawauma Wakenya na wanaangalia sana sana mambo ya kidemokrasia nini, lakini hawataki kushughulikia yale mambo ambayo yana masuala ambayo ni muhimu zaidi kwa Wakenya ambayo yanawaguza kabisa maisha yao.
Masuala ambayo ni muhimu zaidi kwa mwananchi wa kawaida. Na Asante sana Charles Kipkulei ambaye ni mchanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa kwa kuweza kuja kuzungumza nasi hapa studioni kwenye makala haya ya Citizen Extra kwa mchana huu wa leo. Kutoka kwangu mie ni Swaleh Mdoe na kuacha na picha kutoka County Hall ambapo maoni yanaendelea kutolewa kuhusu mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Kwa heri.